Gani mashabiki wenzako ambao wanaokuja wanakaa tu wanashindwa kuishangilia timu yao hata kama haifanyi vizuri, mtakuta mnaongoza, mna matokeo mazuri, lakini mnashindwa kushangilia vizuri, ile mnawavunja moyo wachezaji ambao wako ndani.
Yaani ninachotaka kukuambia siku ya leo, haina kukaa chini, haina kuchuchumaa, haina kupiga magoti. Leo ni mwendo wa gwaride, ni mwendo wa burudani, ni mwendo wa shangwe, ni mwendo wa vigelegele. Sisi kwa sababu tunaitaka nusu fainali, alafu sisi tunaitaka fainali. Unatakiwa uelewe watu wanaoitaka nusu na wanaoitaka fainali. Watu wanaoitaka robo wameshatoka. Sisi tunaitaka fainali, na ndio maana siku ya leo tumekuja kama unavyotuona, fainali tunaitaka kweli. Na ndio maana leo tupo humo ndani, hakuna mtu atakayekaa chini, hakuna mtu atakayepiga magoti, hakuna mtu atakayemuomba Mungu kwamba leo tukae chini tuangalie burudani. Leo hakuna cha kupoteza. Yaani leo ni mwendo wa burudani mwanzo mwisho, show show, Mako Dinda Mako Stamina.
Unashauri vipi Profesa Nabi kuelekea katika mchezo huu? Kwanza na wachezaji baadhi ambao waliweza kukosa katika ule mchezo wa kwanza, unawapa nafasi wachezaji wengine kwanza katika kikosi hiki cha leo ambaye Musonda pia alikosa katika mchezo uliopita?
Kwanza nataka nikuelekeze katika timu ya Yanga, hata mimi nikipewa mpira nafunga saizi. Unavyomzungumzia profesa ni mtu ambaye amemzidi mtu ambaye ni mwalimu, amemzidi mwanafunzi, yani ni Profesa Nabi. Na ndio maana pale kawekewa mtu anaitwa engineer. Kwa hiyo kila kitu anachokifanya yeye, kwa sisi washabiki hatuna baya. Afanye anavyotaka yeye, sisi tupo nyuma yake mwanzo mwisho.
Fiston Mayele unakaribia kuisha mwakani hapo. Je, unaona Fiston Mayele kuongeza mkataba akiwa ndani ya Yanga Africa?
Anachozungumzia kwenye swala la masuala mkataba, sisi kama washabiki huwa hatupendeki sana kuingia ndani kwenye masuala ya mikataba, lakini yeye mwenyewe mchezaji ataangalia maslahi yake binafsi, asiumbe kama anavyoyumba wenzake. Ndio maana unakuta saizi Yanga inacheza hata akiwepo nani yupo nje, Yanga itaendelea kushinda, itabakia kuwa Yanga. Yanga hii saizi ninavyokuambia, hata mimi nikipewa mpira nafunga. Mimi ninavyokuambia mzee wa nyumba, nikipewa mpira nafunga. Kwa hiyo yeye Mayele anachotakiwa kuangalia, aangalie yeye wakati wake alipo, aangalie na mashabiki wa Yanga wanataka nini, aangalie wa viongozi wanataka nini, hata ikiwezekanika wamuongezee mkataba kabla mkataba wake haujaisha.
Bwana, shukran sana.
Sana.
Mbele ya kuchukua ubingwa. Na natakeni niwaambieni wana Yanga, mtoto aliyozaliwa leo mpaka afikishe miaka 70 ndio Simba atachukua kikombe cha ligi. Hao hujanielewa? Mtoto aliyozaliwa leo mpaka afikishe miaka 70 ndio Simba atachukua kikombe. Simba sajili unavyoweza, tia ukuta unavyoweza, tafuta wachezaji wa dunia, mimi nakuweka miaka 70. Simba sio timu hata Kandondo Cup wanamweka. Kwisha mina. Hawana lolote, ni wadhaifu. Eti Inonga hivyo unaweza kama hata Kandondo Cup Inonga wamsajili. Kando yana watoto wa mtaani wenyewe, Inonga wamtaki. Bado wanamweka Inonga kwamba ina maana wanaomba msaada. Sio kusema itaona wachezaji wanao beki, lakini wanaamua kumweka Inonga ili watu wamuone Inonga, watu wakubwa jameni, kumbe Simba hawana hela kusajili wachezaji ili wampe msaada. Kusema Simba sema jameni, naomba msaada, anaona aibu kwa kuwa anajiita timu kubwa, anaamua kumweka Inonga ili watu wamuone, wani watu wakubwa, sisi tuseme tumkopeni hela ila akasajili wachezaji. Jameni, mimi nataka niliweke sawa. Jameni, uongozi kafu, watu wenye hela kamkope hela, anamweka Inonga kama chambo. Huyu Simba ana hela. Naongea, acha Simba iwaue, acha Simba iwaue, mlipenda wenyewe, hakuna aliyoandikia barua mkaipende Simba. Acha Simba iwatie hospitalini vitandani, acha Simba iwatie kule jela, acha Simba iwaue. Si walipenda wenyewe? Kuna mtu alikuandikia barua ipende Simba? Acha Simba ikuue. Mshabiki wa Simba yoyote, acha Simba ikuue, acha Simba ikutie, acha Simba ikuweke kule wapi? Hospitalini ukaonana na madaktari. Narudieni tena, uongozi wa Simba upite kila nyumba Tanzania nzima, uwe na madaktari bingwa, waende wakawatibu akili zao washabiki wa Simba. Mpaka hapo wamesharibika kisaikolojia, hawapo vizuri kiakili. Emediali kawatiatia sio nini na nini na nini. Sasa Simba hamna lolote, kwisha. Yanga ndo sisi bwana, ina jezi. Unaziona hizo, ukienda peponi nakutana na hizo.
Yes, of course, yeah.
Wewe unaweza ukaiongea nini Yanga kidogo? Hebu niongelee kidogo Yanga.
Bwana, kwanza mimi na furaha sana kuiona kwa makamu yangu mimi kuiona Yanga Afrika inaingia fainali. Wazungu wanasema no doubt, yani hakuna ubishi. Na sisi katika wanasema Afrika Mashariki na Kati, timu iliyobakia ni Yanga Afrika tu, hamna timu nyingine yani. Kwanza tuna mtu anaitwa Profesa Nabi, tuna mtu anaitwa Engineer, Sasa hao watu wawili tu kwanza, hao watu wawili kwanza tosha, wameleta mabadiliko. Kwanza mpira wa Yanga unalaza, zinapigwa pasi. Na sasa hivi mfumo wa Yanga Afrika tu umeletwa na Profesa Nabi, dakika 15 tu, 15 za kwanza. Kama tujakuwa basi kipindi cha pili mapema. Sio magoli mengine penati mara unataka magoli ufunge kwa ramli. Sisi hatuishi kwa ramli brother. Ndio maana tuna furaha na Yanga Afrika inatupa raha, na ndio timu ya kwanza Tanzania kwa misimu hii yani, si ndio? Kufika nusu fainali na kuingia nini fainali baada ya miaka takriban kwenye kama miaka 30 nafikiri. Tukiri miaka kama miaka 30. Sasa wale wenzetu ambao walikuwa wamepewa nafasi kubwa jana wamefanyaje? Juzi nafikiri wamefanyaje? Wamemwaga manyanga. Na tuna imani panapo hai na majaliwa rais hilo lazima aje tu hapa, kwa sababu akijaga rais bwana, unafikiri mwenyewe unajua wananga tunachokifanya sisi. Hata kama nguja nani Madia, hata kama nguja rais yote, sisi sema tushinde. Kwa hiyo na imani panapo hai na majaliwa leo mpira safi tu brother.
Moja kati ya kitu ambacho mashabiki wengi wa Tanzania wanakikosa, utakuta timu inaongoza goli moja lakini ushangiliaji wao unakuwa ni tofauti kama haijapata matokeo. Hili unaliongelea vipi kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Rivers United?
Kwa hilo swala tunakiri misimu ya nyuma tulikuwa tuna kitu kinaitwa ubaridi, lakini sasa hivi mpira umebadilika, Afrika Mashariki umebadilika na hasa Tanzania. Tukiingia ndani leo hiyo vibe utakaona leo hiyo vibe, yani kuanza tunavyoingia ndani mpaka mpira unaisha yani. Tuwafunge, tuteke suluhu pale, leo ni mwanzo mwisho, na sisi.